Sawa sawa.
Unaona napoketeni mwenzenu kule.
Wewe ni shabiki wa timu gani labda?
Ah, mimi Yanga.
Wewe Yanga. Unaonekana Yanga lialia kabisa.
Sasa
Labda sasa shabiki wa Simba wanasema nyinyi hamwawezi hata kama mnanunua wachezaji wa kiasi gani. Wenyewe wamejiandaa kimataifa, nyinyi mnajiandaa mchangani. Labda unajibu jambo
ya uongo hayo, ukweli utaonekana. Tulikuwa tunanyanyaswa kwa vile raundi ya kwanza hatujasajili. Yanga hakusajili. Sasa hivi Yanga ndio anachukua midongo.
Labda mwarobaini wa kusema wewe mnafanya vizuri, labda umeona kitu gani? Labda mwarobaini kisha wa matatizo ya Yanga.
Mimi nakwambiaje? Kwa Yanga mpaka hatua moja tunawasifia. Kwa hiyo wanaleta wachezaji wazuri. Bwana, na wanasajili. Mwaka jana hakusajili. Ndio maana Simba akatutawala. Lakini mwaka huu tutakuwa kazi itakuwa Alikuwa Makambo sikaondoka bwana.
Alikuwepo Makambo lakini. Alikuwepo Makambo lakini bado mkasumbuliwa na Simba.
Makambo alikuwepo na Yanga hakusajili, lakini wawazi ile shughuli ya Yanga ilikuwa kali kuliko hiyo Simba aliyosajili.
Shughuli ya Yanga ilikuwa kali katika michuano gani labda?
Katika michuano gani? Michuano ya ligi ya kila kitu.
Yanga ametolewa SportPesa pia. Amekuja kutolewa na Mapinduzi. Hajachukua kikombe. Sasa shughuli ilikuwa kali kivipi?
Kwa ubovu aliokuwa nao Simba alijidai kusema kwa mimi nimesajili wachezaji wazuri, lakini Yanga alikuwa wabovu kwa sababu hawana msajili, hawana nini nani huyo mfadhili, wala hawana chochote, lakini mpira wao
Yaani walikuwa ubovu kiuchumi au ubovu uwanjani?
Uwanjani.
Uwanjani walikuwa wabovu. Pamoja na uchumi. Sasa mbona unasema walikuwa wakali? Maana umetuchanganya hapo. Umesema Yanga alikuwa wakali, lakini umesema walikuwa wabovu uwanjani. Kuna mshabiki wa Yanga mwingine hapa?
Mimi hapa.